Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wahda wa salli wa sallim wa barik ala man la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilaykum yahinnu alqalbi thumma yamilu mada al-ayami laysa yazulu. Ahbabuna sabun alayya fi ratankukum wa jismi min kathri al-firaqi nahil. La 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 turafiquhum inna alqawma bi'sa alwifaqi wahdhari alwafiqina ala ar-riyabi wan-nifaqi. Tabaraka man amma alwujuda bifadlihi wa khassasana fadlan biba'thi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Fa in kunta badran falbadru jamaluhu wa in kunta shamsan ba'da nuri Muhammad.
Sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim
Ta'allala wajhu al-kawni min farhin bihi wa rabbaka fi ad-daraini dhikru Muhammad. Ra'at sar'atu al-wadi jiharan jamilan bala badrun bal ash-shamsu duna famin nurihi naru wa naru du'aa. Wa ishraquhu fi hinnis al-layli da'imun yaqumu shafi'a lilladhi fihi na'imun wa nadharu laylan wal hawa min nusfi wa nuri Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Banat su'adu faqalbi al-yawma matbul wama su'adu ghadatan li idh barazat illa aghannu ghadhibu talfi manhul. Umbitu anna rasula Allahi aw'adani wal afuwu 'inda rasulillahi maqbul. Sayyidina habibina shafi'ina wa maulana Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenda Madina ni nani?
Sallallahu alayhi.
Ni mtume msalimie Bwana. Akamwambia ayani kuwa sisi umma wake tunampenda sana, hana mfano, hana mtume wetu heshima, na tungelimuomba Manani tuwe naye fil janna. Lau tungelikuwa kwa zama za hai wake, basi tungelithubutu kushika hata viatu vyake. Si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemmenisha. Walikuja mitume wengi katika mitume waliokuja katika dunia hii. Miongoni mwa mitume kuanzia kwa baba yetu Adam, alikuja Mtume Musa, akaja Mtume Isa, lakini wakaja mitume mbalimbali. Hawa mitume waliopita walikuwa kila mtume alikuja kwa zama zake na watu wake, ya wana wa Israeli. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye Mwenyezi Mungu anamsema na kumwambia na kuzungumza katika kitabu kitukufu, kitabu cha Qur'ani, kitabu ambacho tunaambiwa dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake kwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu, kwa wale walioamini.
Sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si kingine ni kitabu cha Furqan, kitabu cha Qur'ani kitukufu. Mungu baada ya kuwaleta kina Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, si kwa ajili ya watu mbalimbali, lakini Mungu alipomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema katika Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa La ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu anamwambia wama arsalnaka, hakika ya kuwa mtume tumekutumilisha ila rahmatan lilalamin, ili uje kufundisha ulimwengu mzima.
Maana yake Muhammad uje kufundisha ulimwengu mzima, uje kuwabashiria habari za moto na pepo, uje kuwafundisha watu wamwamini Mwenyezi Mungu, uje kuwakataza watu wasijafanya maasi, uje kuwaamrisha watu waijue njia haki, wamjue la ilaha illallah. Hii ndiyo kazi aliyopewa Mtume. Mtume haikupewa kazi hii ya kuja kufundisha ulimwengu mzima, lakini wakati yeye anapewa utume, Mtume miongoni mwa maneno yake, miongoni mwa mambo aliyozungumza katika dalili za Kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watakuja ndugu zangu baada ya mimi kufa kwangu. Hiyo ni moja katika dalili za Kiyama. Ndugu zangu wao watakaokuja hawa, waambieni hawa kwamba mimi ndio ndugu yao, nimetangulia, lakini huku nyuma ninapoacha wasiache kumkithirisha na kumdhihirisha na kumadhkari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kazi iliyotukusanya sisi hapa siku ya leo, tunamdhihirisha na kumdhikiri Mwenyezi Mungu na kutaja rahma na sifa mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya majlisi kama hii kuna kheri kubwa inakuwa ni yenye kupatikana. Imetiwa fatha, ikafunguliwa kwa dua. Ilipofunguliwa kwa dua, ndani yake ikaja ikasoma Qur'ani. Lakini Qur'ani hii imesomwa kwa lengo gani? Kwanza kuzisuuza nafsi zetu, kupata nafsi zetu zipate kusikia raha, zipokee kwanza maneno ya Allah yaliyo katika mioyo ya watu yaweze kupenya, kila penye kutu katika nafsi zetu ziweze kutoweka, maji ya Qur'ani yasafishike, ili mioyo yetu iwe ya baridi. Baada ya hapo mioyo yetu kuwa baridi, sasa tunachukua sabuni ya roho. Sabuni ya roho ni ipi? Ni mawaidha na kukumbushana maneno mbalimbali ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupata maneno hayo, kuna kitu kinaitwa faida ya kimwili. Faida ya kimwili ni ipi? Ni pale tunaposema sasa tunanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunamuomba Mungu? Allah anasema ad'uni, niombeni, astajib lakum, nami nitawapeni. Lakini ndani yake moja ya sifa yake Mwenyezi Mungu, yeye ndio Malikal Mulki, mfalme wa kila kitu, muumba wa kila kitu, anayemiliki kila kilichopo, mimi na wewe na kila vilivyomo katika dunia hii. Haya malengo makuu matatu ndiyo yaliyotukusanya katika viwanja hivi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kupitia majlisi hii, dua tutakazoziomba apate kutujibia na matatizo yetu yaweze kutawanyika na kuondoka kwa uwezo wake. Tuseme tena amin, tuseme tena amin.
Amin, amin.
Waislamu, kabla sijaingia katika dua, kwanza tukumbushane, kwanza tupeane faida. Moja ya faida ambayo inatakiwa tupeane ni kukumbushana mambo mbalimbali, kuambiana mambo mbalimbali ambayo si kana kwamba nyinyi hamjui, ila tumeambiwa tukumbushane. Na kwa nini tunakumbushana? Allah anasema wal asri innal insana lafi usri illa alladhina amanu wa amilu salihati tena watawasau bilhaq watawasau bisabr. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tupite katika njia ya haki. Tuseme huwa tunajazwa itikadi kuliko kusoma. Waislamu wengi hatutaki kusoma. Leo nenda katika majina ya watu wanaofanya kazi serikalini, wengi utakuta wasiokuwa Waislamu. Sio kwamba Waislamu hakuna, lakini kwa sababu hatutaki kusoma. Waislamu hatutaki kusoma, hatutaki kujifunza, wakati kusoma ni moja katika vitu vikubwa na muhimu katika Uislamu. Lakini leo uliza mzinifu utasikia Muislamu, mwizi Muislamu, mchawi Muislamu, mnafiki Muislamu. Yaani zile sifa mbaya mbaya tu ndio tunazo sisi Waislamu. Huu ni msiba, tunatakiwa tuzinduke, na wallahi ndio maana Allah anatupiga bakora kwa sababu hatutaki kuijua dini yetu, hatutaki kujua maisha yetu na mwenendo ambao ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuambia tusome, lakini wengi wetu hatutaki kusoma. Hata hapa katika kiwanja wako watu, usione wote waliokuja hapa wamekuja kusikiliza mawaidha. Wako wanafiki hawajasoma, ila kwa sababu wamesikia pale kuna ugeni, kuna dua. Wengine wanasema hakuna kitu kama hicho cha kuombea na dua. Wengine wanasema wale hawana lolote, ile wamepata wapi? Maana yake huyu hajasoma. Uwanja wa elimu ni mpana, inatakiwa tusome, kisha ukishasoma ndio unajua kulichanganua jambo moja, mbili na tatu. Na haya mambo ndiyo ambayo hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa aweze kuifanya. Mtume anasema talabul ilm, mwenye kutafuta elimu, afdalu inda Allahi, ni mbora mno mbele ya Mwenyezi Mungu, minal murabitina wal mujahidina. Huyu mtu anakuwa bora Kuliko watu waliopigana jihadi, kuliko watu wa Maka na Madina, tena walhujjaj, na hata wale waliokwenda hija. Huyu mwenye kutafuta elimu ni mbora kuliko wale waliokwenda hija. Lakini leo sisi sio hivyo tu, Mtume hata yeye mwenyewe aliambiwa asome. Mtume anakata anakabidhiwa utume, alishukiwa na Jibril, alimwambia Jibril, alimwambia Mtume, akamwambia ya Muhammadi, e Muhammadi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Akhir aya. Mtume aliambiwa asome kwa jina la Mola wake, ajifunze apate kujua mambo mbalimbali. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa asome alisemaje? Akasema, ma ana biqari'in, mimi sifahamu kusoma, mimi sijui kusoma. Jibril alimpulizia upepo wa ilmu Mtume. Riwaya za sira zinasema Jibril nini alichokifanya? Ghatahu, alimbana Mtume, thumma arsalahu, kisha akamwachia Mtume. Alibanwa kama mara tatu, kisha akaachiwa. Mtume alipatwa na ubaridi mkali sana, kisha akatoka berenge, akatoka kwa spidi kubwa mpaka kufika kwa mkewe Bi Khadija. Kisha anamwambia zambiluni, zambiluni, nifunikeni, nifunikeni. Anaulizwa kimekupata nini wa Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume anaelezea ile historia ambayo imemkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini naye aliamrishwa asome. Leo sisi Waislamu hapa hapa tulipo, asimame aambiwe tu atusomee hata dua ya kutawadha, hajui, hajui. Hatutaki kusoma, hatutaki kujifunza. Sisi Waislamu tumeambiwa tuwe na unafiki, kuhusudiana, kuchukiana, kufanyana mambo mbalimbali ya chuki na roho mbaya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusisitiza tusome. Tena huyu mwenye kusoma anaambiwa siku ya Kiyama Allah atampa kiburi yule mwenye kutafuta elimu. Lakini aliye ambaye amehangaika kwa ajili ya kusoma, siku ya Kiyama kuna vitu mbalimbali vitamtakia msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu, ikiwemo nyota, jua, mwezi, miti, mawe, bahari, vitu mbalimbali vitamwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, msamehe makosa yake huyu, alipoteza muda wake kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kutafuta elimu. Lakini leo sisi wengi wetu hapa hatutaki kusoma. Inna lillahi. Mwenyezi Mungu atujalie kheri tuwe wenye kusoma, na elimu haina mwisho. Hata wewe Muislamu uliyekuja hapa, kuna jambo labda unaliona linakutatiza, usisengenye. Huu uwanja wa elimu ni mpana, usiseme pembeni kwa sababu sisi ni wageni Waislamu wenzio.
Vipi?
Njoo ama tuite, uliza, tunakufahamu tutakwambia.
Wewe umekuja kwenye bambia wewe.
Tunaambiwa katika riwaya kwamba kila mjuzi ana mjuzi wake.
Hapana, video show.
Elimu haina mwisho, tusome.
Tulia basi nichukue video. Sio unashikia tu mlaza tu ndugu yangu.
Wengi wetu hatutaki kusoma. Leo hata katika elimu za dini, walimu wa madaris wanaonekana kama makopo ya chooni, mashekhe hawathaminiki, wakati wao ndo wanaisambaza dini.
Nataka nichukue peke yake. Mimi basi sogea mbele kidogo. Tena watu
Na kwa nini? Zamani tukauliza walimu zetu kina Sheikh Ali walivyokuwa wakisoma, walikuwa wakienda kwa walimu wanawafulia, wanawalimia, yote si kana kwamba nini wanatafuta, wanatafuta radhi, yani waridhiwe na yule anayewapa elimu. Leo vijana wa siku hizi kasoma hapa Bulughul Marami yake, katoka hapa kaenda zake Yemen huko Misri, karudi, anakuja katika msikiti anaanza kuwatusi wazee wake ambao waliomfundisha alifu, anawadharau. Mwalimu aliyekufundisha alifu ni mbora zaidi, mbora zaidi. Sikiliza vizuri wewe sana, ni mbora zaidi. Na ndio maana utakuta kuna wakati kama mwalimu wako hajakuridhia, basi mitihani itaendelea kukupiga katika maisha yako. Leo hata mashekhe na maimamu tunawadharau. Imamu anaweza akafatwa nyumbani akaambiwa, shekhe, twende ukatufungishie ndoa bwana. Shekhe anafatwa na gari nzuri, Noah, Crown, Breaks, anakwenda kufungisha ndoa. Ndoa ikiisha, akishafungisha, shekhe anaweza akarudi na bodaboda hata kwa mguu. Yaani wamefanywa kama makopo ya chooni, wakati mashehe maimamu wana nafasi kubwa. Qur'ani inasemaje? Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu, lakini pia na muheshimu wale waliokuwa juu yenu, muheshimu viongozi wenu, mashehe zenu, maimamu, walimu, muheshimu. Lakini leo walimu waheshimiki kama kopo la msalani. Mtu anapokwenda msalani, ile kopo la haja analinyenyekea na maji yake, akitoka analitupa kwa sababu haja yake imekwisha.
Mwalimu, shekhe wana nafasi kubwa. Leo shekhe hata akionekanika barabarani anatembea amevaa kanzu nzuri, ananukia mafuta mazuri, kapendeza, utasikia huyu shekhe naye kijishekhe gani? Si hela za msikiti zile. Lakini mtu anataka aonekane mcha Mungu, kavaa kanzu iliyotoboka toboka, utasikia huyu shekhe wetu mcha Mungu kweli kweli. Hakuna ucha Mungu wa hivi. Alislamu nadhifu fatanadhafu tena bikulli mastata'tum. Tuseme la ilaha illa Allah. Mtume anasema jisafisheni, sio kujisafisha tu,